Bado Tanzania haijakuwa na sheria zinazowalinda wanawake na watoto. Sheria zetu bado ziko luziluzi. Mwanaume anaweza kuitwa ustawi, aamue aende asiende, hakuna atakachofanya. Ataitwa kwa kubembelezwa, wakati ni mtu ambaye anaharibu taifa. Unapoacha kusimama vizuri kwenye malezi ya mtoto, manake unaharibu taifa. Huyo mtoto ndio rais wa kesho, ndio waziri wa kesho, ndio viongozi wetu wa kesho. Lakini leo hii katika malezi, uwajibikaji wa kumlea huyu mtoto ambaye ndio taifa letu la kesho, mtu inabidi abembelezwe, asipoenda hakuna kinachoendelea. Na ndio maana wanawake ambao ni smart tumeamua kupambana, tunafanya kazi and we take care our kids. Hatuna time ya kwenda kumkumbusha mtu mzima ambaye alitakiwa kujua wajibu wake, kumlazimisha kumkwida shati aje alipe school fees ya watoto au ajue watoto wanakula nini, wanalala nini. We don't have that time, that energy na huo muda tunauelekeza kwenye business, kwenye kazi, kwenye kutafuta kipato ili tuweze kuwahudumia hao watoto. Hayo mengine tunamwachia Mungu, atapambana na wewe na kwa sababu wanasema karma itakurudia tu. Wazazi wangapi tunaona wanadhalilika, watoto wakifanikiwa ndio wanajitokeza. Lakini pia kuna watoto wengine usipopata mzazi hata huyo mmoja akasimama imara, watoto wanaharibika. Mimi I don't support mfumo dume. Mimi na support kusudi la Mungu la kuumba mwanamke na mwanaume ni kukamilishana, na sisi ni wasaidizi wenu. Mwanamke ni msaidizi wako, sio adui yako, sio mtu wa kukompiti naye, ni mtu ambaye mnashirikiana kuongeza familia. So kama mmekutana, mambo labda hayakwenda vizuri, then ni jukumu lako kuhakikisha unasimama kwenye nafasi yako kama baba, sio kama mume, kama baba. Mwanaume ambaye anajua responsibility zake kama baba, then still ataendelea. Na mimi nasema kuna wanaume ambao wanajua wajibu wao, they wanalipa school fees za watoto, wanajua watoto wanavaa nini, wakiumwa, wakitaka chakula, they know that. Kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba watu wametoka kwenye mfumo ambao Mungu aliuweka sisi kama binadamu tuje kuishi hapa duniani, na mfumo wenyewe ni kuishi kuanzia rohoni. Ili uanzie uishi kutoka rohoni, lazima uwe unamjua Mungu, unajua neno la Mungu vizuri, unatumia nafsi kupitia mwili. Nafsi huku ndio kwenye akili zetu, kwenye mawazo, kwenye maamuzi, kwenye hisia. Sasa ukitaka nafsi yako iweze kukuelekeza kuwa baba bora, kuwa baba mwenye upendo na mtoto na watoto, baba mwenye huruma, baba mwenye kufundisha watoto wake, baba mwenye kujali, kwenye nafsi ondoa mambo yale uliojazwa ya mila na desturi, ambayo ndio hayo uliowekewa. Ukiachana na mwanamke, wewe unaona, yani wewe unafuta kila kitu, hata ule uzao wako unafuta mila na desturi mbovu ulizowekewa kwenye kichwa chako. Futa. Na unafutaje? Ingiza neno, ingiza neno la Mungu litakusaidia. Ingiza neno la Mungu hapa, utapata wisdom itakayokusaidia wewe kuendelea kubaki na kusimama kwenye nafasi yako kama baba, hata kama mama wa hao watoto mmetofautiana, mmetengana. Heshima yako, hadhi yako kama baba itabaki tu pale ambapo wewe utaendelea kusimama kwenye nafasi yako.